Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Kununulia saa, yani mwenyewe kweli mpenzi wako kabisa, hata sijai kuona hata siku moja umeivaa.
Naomba unisikilize kilichonileta hapa kwako.
Kilichokuleta hapa nishakijua, unataka kuomba msamaha na mimi siwezi kukusamehe.
Shakila, huyu anaitwa Diana. Hii ni cousin wangu.
Hivi hawa matajiri wote wenye hela zao ikopo nafanya kama unavyofanya. Hii dunia si ikopo naishi tajiri mmoja peke yake?
Sasha, naomba unisikilize.
Ndo anavyoishi. No, no, sikiliza dada, sikiliza. Maana umekuja kwenye himaya yangu. Siku ile barabara yote ilikopo ya kwako.
Please, can you listen to me?
He?
Naomba unisikilize Sasha.
Yaani uko ndani kwangu tena unaniongelea na Kikristo humu?
Sasha, naomba unisikilize, fine.
Ah, kumbe Kiswahili unajua, okay, he?
Ni kilichonileta hapa. Naomba tunaweza tukakaa tukazungumza ukajua kitu gani kilichonileta hapa.
Kwangu mimi ukai, we simama hivi hivi. We kwako si kwenye barabara? Wewe leo mimi utanitesa kwenye barabara lakini sio kwenye himaya yangu. Unasemaje? Sema sepa.
Sasha, sikiliza nikwambie. Kilichonileta hapa kikubwa na vitu vingi sana vya kuongea na wewe.
Sasa katika hivyo vingi naomba ongea kimoja tu cha maana. Na nakupa dakika 2 ya kwanza.
Sasha, please, can we sit and talk? Naomba tukae tuzungumze Sasha.
Kama una uwezo wa kunitoa hapa na kunipeka katika lile dimbwi la maji, tukakaa pale tukaongea, nitakusikiza, lakini sio hapa.
Sasha, please.
Mimi siwezi kuongea na wewe hapa dada. Na kwanza naona unanicheleweshea dakika 2 sasa hivi naingia. Sema unachokitaka uondoke.
Naomba tuongee Aisha. Naomba unisamehe Sasha, ni ndugu yangu.
Mimi tena. Ya Mungu kwa wasema kwa yaone sio refu magorofa na mengine ndo kama haya.
Sasha, wewe ni ndugu yangu.
Leo tena baada ya kunimwagia maji na ndugu na mimi tangu lini dada?
Naomba unisamehe Sasha, yaishe. Can we sit and talk?
Wewe sema hapa hapa uliposimama.
Please, naomba tukae tuongee.
Dada, hapa kwangu ukae, nitakufanyia vurugu moja matata kwa sababu niko kwangu ninaweza kufanya lolote. Sema unataka kusema uondoke.
Sasha, naomba nisikilize. Mimi ni ndugu yako. Kuna vingi ambavyo nimekuja leo kuongea na wewe, please. Hatuwezi kuongea tukiwa tumesimama.
Kwa unataka kufanya kuchuchumaa au?
Oh my God.
Naomba uende, naona una jipya.
Sasha, please.
Nenda dada, una jipya la kuongea.
Sasha, please.
Unataka nikutoe kwa design nyingine au?
Sasha, usinifanyie hivi. Mimi ni ndugu yako. Can you understand?
Nenda! Hivi usikii ninavyokuambia uondoke au? Pumbavu wewe, mshenzi mkubwa. Ndio mnavyofanyaga hivyo watu wenye hela zenu. Umekuja hapa kunitilia tilia ki. Shenzi.
Alafu unajua nikwambia kitu? Nafikiri hivi vitu inabidi viishe tu. Haya mahusiano inabidi yaishe.
Kwa sababu
Sasa sitaki kuona tunakaa kwenye mahusiano ambayo sina ridhaa nayo. Sijaridhia. Kila wakati nafanya tu kama nataka kukuridhisha wewe tu. It's better we end today.
nimesema kwamba it will never end until I'm satisfied.
Kwa nini unapenda kufanya mahusiano ya kulazimishana? Kwa nini tulazimishane? Eh? Sawa, sio kwamba mimi nakuchukia. Nakupenda. Sawa. Sio kwamba we ni mbaya, ni mzuri. Lakini haitoki moyoni mwangu. Si feel chochote.
Baby, naona leo umeamua leo. Maana toka nimefika. Eh? Haya bwana.
Sasa si nipo na mpenzi wangu, natakiwa nipendeze.
Sawa, basi na mimi naona raha hivi ninavyoku eh? Utafikiri professional yako.
Nasikia raha. Unajifunzia wapi wewe hivi vitu?
Ah, bwana eh.
Mm.
Maybe kuna kitu mimi nataka tuongee. Sawa baby.
Kitu gani?
Nataka nikuulize kitu lakini unijibu kiumakini zaidi na unijibu vizuri.
Na mimi nikae kiumakini sasa nikujibu vizuri. Kitu gani?
Baby, toka umefika hapa
Mm.
najua unitegemei kwa sana.
Mm.
Kidogo tu.
Mm.
Swali langu ambalo mimi kama mwanaume najiuliza, wewe mwenzangu unafanya shughuli gani hapa mjini?
Mm.
Maana wewe umeniuliza, uongo, nikajieleza kwako.
Mm.
Sasa na wewe inabidi unijibu mimi vizuri.
Umemaliza swali lote.
Hilo swali nimemaliza.
Mm. Jasho.
Jasho bwana.
Pole. Kwanza kabisa, mpenzi, mimi sina matumizi makubwa.
Jasho.
Kama unavyojua sina mambo mengi. Kwa hiyo inasababisha mimi nisiku ombe ombe sana hela za huku wapi. Hilo la kwanza. La pili, mimi nilikuwa na shughuli zangu. Yaani nilikuwa na vyanzo vingi tu vya kuniingizia kipato nilivyokuwa Marekani.
Wapi?
Kwa hiyo nipo huku lakini bado naendelea ku. Yaani hata nisipokuwa kule kuna watu wanasimamia, yaani vitu vinaenda kama nipo. Na ikitokea wameshindwa, labda kuna vitu vimeingiliana. Siku hizi dunia imerahisishwa. Kwa hiyo tunawasiliana, tuna solve.
We ni mzuri, ni msichana mrembo sana. Lakini ni bora tukaishia hapa.
Yaani Robin, hata siamini kila wakati unaongea the same point. Nimekwambia siku nikiamua mimi nikisema stop itakuwa stop, lakini sio uamue wewe.
Sasa kwa nini uniburuze hivyo? Kumbuka haya ni mapenzi tu.
Alafu Robin, usinitishie tishie na mambo ya kuachana, na mimi najua siri zako vile vile, umesikia? Nimekwambia siku ambayo nitataka mimi ndio siku ambayo tutaachana.
Lakini sasa ukifanya hivyo utakuwa unaniburuza tu.
Nikuburuze wewe mtoto. Umekuwa mbuzi. Umekuwa mzigo nikuburuze. Si umekuja mwenyewe? Nimekuita Robin, njoo, nimekumisi mpenzi wangu, umekuja. Alafu niambia mimi nimekuburuza. How come? You like it ndio maana umekuja na wewe.
Unanifanya niwe mtumwa tu. Nakuwa mtumwa wa mapenzi. Sawa. Wewe nifanye tu niwe mtumwa. Okay, poa. Ngoja niondoke. Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa kifupi unataka kuniambia umewekeza Marekani.
Na sio sehemu moja, yani nimewekeza sehemu tofauti tofauti.
Okay, mimi nitaka nijue hivyo.
Kwanza kwa nini umeniuliza?
Ah, jamani mbona yani nikirudi hapo nitakuuliza kama tulivyo Watanzania, utaniuliza swali nitakujibu swali. Sawa.
Maana hujawahi kuniuliza.
Kwa sababu sijawahi kukuuliza muda wote, nilikuwa natarajia wewe utaniambia. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri time kwamba wewe uniambie. Umeona? Lakini nimeona kimya hujaniambia, nikaona leo ngoja nijipige tu mkuki wa moyo niulize.
Umelizika?
Sijalizika, afu kuona hapa ndege zinapita. Niko karibu na airport.
Siku zote hizo hujui?
Kama nazunguka njia ya huku sijajua.
Zipo nyingi. Tena bora sasa hivi.
Na
Mida ya asubuhi asubuhi ndo.
sawa. Sasa mimi nataka nitoke basi. Baadaye kweli, baadaye nataka kuna sehemu tuende mimi na wewe.
Situkae.
Please tutakaa hivi.
Mimi nasikia raha unavyonifanyia hivi.
Basi nikirudi nitakupa raha zaidi ya hizi.
Unaweza ukarudi na isiwe kama hivi.
Hii sasa hivi.
Uji unanywa wa moto.
Mchuzi wa paka watu wanakunywa vile vile hivi, si unaganda mafuta.
Na huko.
Na huko.
Huko kwa jirani.
Basi nijigee kibarua tu mama.
Sasa mbona ndo unafanya kwa sana hivyo? Basi nimekusifia ndo imekuwa tabu.
Tu. Na mimi ndo kosa langu, ukinisifia mimi.
Utanivunja sasa. Maana mwenzangu ndo umekuwa kama unakata mandazi.
Shakira. Wow. Si ndio hii? Ah. Niambie. Kwa ndo unaniacha?
Unataka nifanyaje? Shida kazi.
Kazi. Mimi nilikuwa nafikiri ungeendelea kunitoa machozi ya kila rangi.
Mm?
Chozi fulani hivi ya blue, mekundu, ya njano. Eh?
Unanitafuta afu mi sina cha kusema kwa sababu na mambo yako tu magumu.
Mimi. Ah.
Mm.
Lakini
Si unanipeleka?
tenda siku nyingine bana. Leo unaenda. Ah?
Haya bwana.
Ila nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Wakati mwingine unakuwa yani you are so wakati mwingine unakuwa mtamu sana. Yaani ulivyo kama una miaka 18 vile.
Mimi huyo.
Ah.
Mm.
Shakila.
Niache niende bwana.
Hebu nikune mgongoni basi kama hujaondoka.
Hey, Levi una shida.
Kune bwana. Ah.
Naenda.
Haya. Lakini nitakumisi.
Be good.
Okay.
Mm.
Pale Shakila anapokutana na Gerard Pique. Ah? Mechi lazima iwe ya moto. Dunia eh. Ah. Ha. Vipi?
Wepesi vya sigara.
Babe. Sasha. Darling.
Desmond wangu.
Baby, mambo.
Poa, niambie.
Poa, I miss you.
Vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, nilikuwa nafanya usafi ndani.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu.
Hapo tu mimi ndo unaponimalizaga.
Vipi?
Poa, mambo.
Poa za kwako.
Poa.
Unapenda kujikabakaba.
So, unanivua hivi ili ndo nikae kabisa nisiondoke.
Leo kwani unatoka hapa? Leo utoki. Kabisa. Toa na koti lako basi. Mbona joto afu unazunguka na makoti?
Mama, sisi watu wengine tuna wazifa wetu. Ha? Eti.
Niambie.
Safi mama. Ah. Vipi?
Safi tu za wewe.
Ah, mimi safi mama. Mihangaiko tu mingi. Bana, kuna jua?
Unajua si ndio maana nakushangaa umevaa koti lote hili.
Ah, sasa kwenye gari.
Ah.
Kwenye gari nilikuwa nimetulia tu kwa raha zangu.
Niambie.
Safi mama, nimekumisi, yani nimekaa ofisini ya kukaliki. Ha? Hivi kwa nini nikuambia uniamini?
Unizi. Ah, nakwambia kwa siku ya sasa mimi si wa kike lazima nilingelinge eti mashauzi jamani.
Tena.
Nimekumisi pia mwana.
Ah, niambie.
Poa.
Umeshindaje?
Nimeshinda salama, sijui wewe za kazi.
Kazi Mungu anasaidia, unajua? Nimekaa leo ofisini nimefikiria kitu. Actually sio leo. Nimekuwa nikifikiria mara kwa mara. Sijui nianzie wapi. Sababu naona kama utakataa hivi.
Kwa nini nikatae? Ina depends na kitu chenye ushawahi kuniambia. Lakini kuna kitu ushawahi kuniambia mimi nikakataa au nikagoma. Kama ni cha kufikiria nitakwambia nipe muda nifikirie.
Haya basi sikia sasa. Kujua tumekaa, mimi nimekaa muda mrefu eh. Nimekuja Tanzania hapa muda mrefu na nini. Mimi sipendi maisha ya kurukaruka.
Mwepesi hapo, uongo?
Una maana gani?
Uelewe unafanya makusudi.
Hapana, umepesi kivipi sasa? Ungeniambia labda ningefahamu.
Huwezi kujua. Unajua hata unavyokaa kaa kiasala sana. Hebu niache. Nacheka kama zuri vile.
Diana, hivi kuna siku gani ambayo tunahitaji mimi na tupate muda twende sehemu ambazo?
Usianze kunipetipeti, sitaki, nakwambia kabisa. Sitaki. Wala uniibie. Saizi ndo kwanza asubuhi, sitaki uniibie.
Kwa nini Diana? Wewe ni mpenzi wangu.
Ndo nakwambia mpenzi wako ungenilaza kile chumba ulichonilaza. Au unanitafuta la moyoni saizi?
Diana, hivi unajua ukisema maneno hayo unaumiza sana moyo wangu. Yeah, of course, kwa sababu moyo wangu kwako wewe ni kama engine, siwezi kuishi mimi bila wewe, na unajua kabisa wewe ndo namna unavyonikonga moyo, macho yako.
Niachie ngonjera zako mimi, ila poa, nitalipiza. Kwa mwali kunaliwa, kwa kunge kuliwi.
Diana, si unafahamu tulivyoongea? Kuna ubaya gani ambao umetokea?
Ah, hivi hamna ubaya eh? Mimi kunilaza chumba cha wageni hamna ubaya. Ni vizuri kabisa eti. Kwa sababu kwa yule ulala naye kule ndani mama yako mzazi.
Lakini si tulizungumza, si unajua mimi niko naye kimaslahi. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye maishani mwangu nawaza niye kuwa na wewe, uwe mke wangu. Eh? Si unajua hilo? Yule achana naye, hana mpango. Mwanamke mwenyewe tunaona alivyo, hana shepu, hajaumbika, hana sura.
Wacha wewe huyo.
You are so beautiful.
Wewe huyo ambaye usiku wake mimi nimekaa hapo ukasema huyu ndo mwanamke wa muhimu kwangu. Nilikuona tu nilivyokuwa najimaliza. Saizi tena kawa mbaya, hana shape.
Sasa Diana, mimi nacho
Ole wazimu wako wewe.
Diana, lakini jua tu ni jinsi gani ambavyo nakupenda.
Alafu jina la Diana usilizoee sana, umesikia?
Ah, baby. Sasa unataka nitaje jina gani jamani? Eh? Diana, eti Shakira. Huyu Shakira. Maslahi tu, lakini Diana wewe ndo kwangu.
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Alafu since nimekupata wewe, unajua nafurahi, unanipikia, nyumbani pasafi, eh? Nikirudi kama hivi, taa inafunguliwa. Nilikuwa namwambia juzi mdogo wangu nilikuwa na taa inafunguliwa kwenye gari. Lakini sasa hivi naitegea mpaka nije nyumbani. Kwa mimi nimekaa nimefikiria, nimeona if it's okay with you, sawa mpenzi wangu. Nilikuwa nahitaji tufanye iwe official. Haya mahusiano yetu yawe official.
Hebu ongea Kiswahili kwanza nikuelewe. Official ndio kitu gani unamaanisha nini?
Okay. Nachomaanisha nataka uwe mke wangu. What?
Hey, Desmond.
Usiniambie unaona aibu sasa. Kweli Sasha, tumekaa muda wote leo unaona aibu. Please.
Ah, sikuoni aibu.
Ili yani usije ukaona kama nakuchezea. Unajua nataka ni fulfill promises zangu nilizokuambia siku ya kwanza kabisa tumekutana. Unakumbuka? Niambia nataka mtu mwenye future na mimi.
Okay. Ndio nakufuta jasho, maana unaongea mpaka una sweat.
Ya okay, ilikuwa ya kunifuta jasho au okay yani?
Desmond, kuona kunioa.
Kweli Sasha, you deserve it. Yani unaishi kama mwanamke halisi wa Kitanzania. You deserve that. Kwa nini tuishi mimi na wewe hivi tu kama mchumba na nini? Tufanye process. Unless labda hujanipenda, una mtu mwingine unataka eti mama.
Wala sio nini. Yaani sikuwaza kama tungefika huku, yaani sikujua kama utakuwa na malengo mazuri na mimi kiasi hiki.
Mimi nilikwambia that day I'm serious na sio kama kijana tu wa.
Ni odi ni hapa kwetu?
Ndio.
Mbona mimi nilimwambia mlinzi kama hapa nyumbani kwangu mimi sitarajii mgeni yote zaidi yako. Labda kama amekosea sehemu, mimi sitoki nje.
Ah, tuachane na haya. La msingi ni hili nilikuwa nakwambia. Kama inawezekana tuishi pamoja, nikuoe mpenzi wangu, uwe mke wangu halisi, uwe Mrs. Washington sasa.
Mimi sina pingamizi, Desmond wangu.
Kweli?
Kwa nini niwe pingamizi? Na kasi mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati.
Unajua kama unanitania. Serious?
Sikutanii, nakupenda tena nakupenda sana. Nimefurahi umeniambia kitu kama hicho. Come, give me a hug.
Ah.
Yes, darling. How you doing?
Lisa. Lisa, I'm sorry. Najua kabisa nimekukosea na hii haijawahi kutokea. Mimi nafikiri ni mara ya kwanza. Ila pia ni kutokana na majukumu mazito ambayo nimekuwa nayo kikazi. So, I'm sorry.
Dennis, nisikilize. Sawa. Umetoka jana asubuhi, unarudia siku ya pili jioni. Unaniambia kazi. Kazi gani Dennis? Kila siku wewe kazi, kazi gani? Dennis, mimi nafanya makosa kukaa ndani kwako. Mimi Dennis nafanya makosa kuishi na wewe. Dennis, wewe kila siku unaniambia Dennis. Dennis, nimekuja kwako kupiga picha Dennis. Nimekuja kwenye nyumba ya maonyesho Dennis.
Lisa.
Mimi nafanya makosa kupenda, sio?
Lisa, no.
No.
I'm sorry.
Usinishike Dennis. Nafanya makosa kupenda. Nimekosea mimi. Mimi nimekosea kupenda Dennis. Dennis, mimi nakosea nini Dennis? Kukana na Dennis ndo unanyanyasa Dennis. Mimi sana kupenda. Kila siku unaniambia kazi Dennis, kazi, kazi gani?
Lisa. Lakini mbona natekeleza majukumu yangu yote? Ni kitu gani umekosa Lisa?
Dennis, majukumu sio kunivalisha. Dennis, majukumu sio kunilisha. Dennis, mimi mwanamke nakuhitaji. Unanifanyia.
It's okay, Lisa. I'm sorry. I'm so sorry, Lisa.
No, hujanikosea. Mimi ndo nimekosea.
No, sisemi hivyo.
Kubadilika mimi kwangu ndo nimekosea. Dennis, umeniambia mimi nibadilike Dennis. Mimi nabadilika, unanigeukia. Kwa hiyo ndio unataka ufanye ambayo mimi nilikuwa nafanya.
Hapana, Lisa.
Dennis, mimi na kasoro gani Dennis? Nini umetaka sijakupa Dennis? Dennis, wakunifanyia hivi.
Lisa.
Kazi gani unaenda unalala nje Dennis? Ni kazi, ni wanawake. Kila siku unaniambia kazi Dennis, kila siku unaniambia kazi. Sawa, it's okay.
Lisa, I'm sorry.
No, hujanikosea, hujanikosea.
No, listen to me.
Mimi ndo nimekosa.
No, Lisa.
Kukupenda mimi ndo nakosea.
Lisa.
Hujanikosea. No, nisikilize Dennis, nisikilize.
Nisamee mpenzi wangu.
Hujanikosea. Nisamee mimi kwa kukupenda. Nisamee mimi kwa kubadilika. Nisamee mimi kwa kila kitu Dennis. I'm sorry.
Lisa, Lisa. Lisa, no, come on.
Unajua ni jambo la kusikitisha sana. Alafu pia ni laana.
Together.
Tunatoka kila siku.
Kunipikia.
Unasema?
Humu duniani.